Kuna kiongozi mmoja mkubwa wa serikali aliwahi kuniambia kwamba hofu iliyopo kubwa ni kwamba Lissu akiingia madarakani anaweza kujaribu kuwalipizia kisasi watu waliofanya mabaya, kitu ambacho sio fikra yetu. Sisi hatufikirii kumlipizia mtu yoyote kisasi. Tunachofikiria ni kubadilisha nchi hii. Imedwell kwenye matatizo kwa muda mrefu na inahitaji kubadilisha. Sasa hizi hofu ndio zilisababisha hawa watu wakang'ang'ania madarakani. Walionywa kwamba jamani, hamwezi kuiondoa Chadema kwenye uchaguzi, hamwezi kwenda peke yenu kwenye uchaguzi. Watanzania wamechoka na mfumo huu, wakalazimisha. Na mwisho Watanzania walipojitokeza kukataa kuprotest, kitu ambacho ni cha kawaida, kuprotest against mfumo, hawakuwa na fujo yoyote, wakatumia risasi na kuua maelfu ya watu na wakaficha makaburi, wakachukua watu wakawazika kwenye makaburi ya halaiki kama tulivyoona CNN ilivyoonyesha, na mpaka leo kuna watu wengi hawajapata miili ya ndugu zao, hawajapata kuzika. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo bado linaendelea kujenga chuki, linaendelea kujenga uhasama, na hili sio jambo ambalo litasahaulika. Kama umechukua ndugu ya mtu umemuua na umempoteza, watu hawatasahau. Kama unateka watu, watu hawatasahau. Jambo jingine ambalo nilikuwa nataka kusahau ni utekaji, ukatili ambao wamefanyiwa watu. Hilo lilichochea, na hayo ni chuki ambayo imekuwepo kwa muda mrefu. Unapochukua mtu kama Humphrey Polepole, a high profile person kwenye nchi, mtu amekuwa katibu mwenezi wa CCM, amekuwa DC, amekuwa mbunge, amekuwa barozi, mtu ambaye amekaa kwenye vikao vyote vya CCM, unamchukua unampoteza tu kama kuku. Unapowachukua watu ambao ni public figure, Mdude Nyagali, Soka, Deusdedith Soka, wakina Mrai, wakina Kipanya, wakina Azory Gwanda, wakina Beni Saanane na mamia na juzi tu tumesikia kilichotokea Iringa kwa mwenyekiti wetu wa vijana kutekwa na mpaka sasa familia yake haijui. Haya yote yanachochea chuki. Kwa hiyo hayo, kwa maoni yangu, ndiyo mambo yaliyosababisha hasira ile ya watu kutoka nje kutaka kudimandi serikali wasikilize na iwatendee haki na iwape fursa ya kufanya uchaguzi na kuchagua viongozi wanao waamini na wanaowasikiliza.